Haya, karibu sana wapenzi watazamaji wetu wa Silverex Media, tunawakaribisha kwenye kipindi kingine hapa tena, kipindi Jua Msanii Wako, ambapo leo nimeweza kuwaletea msanii kutoka maeneo ya Silverex Media, msanii ambaye anaitwa Bwana Corporal Sergeant.
Ndio. Ndio.
Corporal mwenyewe, karibu kwenye kipindi.
Asante sana bwana Komanda.
Hali inakuwaje?
Hali shwari kabisa, sijui wewe.
Siku nyingi bana, mimi niko mzima pia. Sijui mambo inakupelekaje wakati wa corona kidogo.
Tu mambo tunaendelea nayo shwari kabisa, hakuna wasiwasi.
Najua kumekuwa na swali ya wapenzi watazamaji wanauliza, majina yako kamili ni nani?
Ndio, uliza swali bwana. Okay, kwa majina yangu kamili mimi naitwa Evans Kariuki, ndio majina yangu ya kitambulisho.
Evans Kariuki. Evans Kariuki, pengine umetokea upande gani wa Swahili Kenya ama pengine wewe si Mkenya?
Ndio. Na mimi ni Mkenya halisi kabisa, nimezaliwa hapa hapa Kenya. Nimezaliwa upande wa Meru kule. Meru ndo nyumbani kule.
Sasa jina Evans Kariuki na Corporal Sergeant, hiyo majina ilitoana wapi ndio sasa wewe ukuwe Corporal Sergeant?
Okay. Sasa wajua Evans Kariuki ni majina ambayo watu wengi wako nayo. Na sasa kuweza kujitambulisha zaidi wewe ni kama nani na kazi yako ambayo unaifanya, lazima ukatafuta jina lingine yani ambalo utakuwa unajiita. Sasa mimi tangu nizaliwe nimekuwa nikipenda usanii sana.
Kweli?
Na huu usanii wangu nimekuwa nao kutoka nikiwa mdogo mpaka wakati huu. Nimekuwa nikijiita majina mengi sana kama Lazizi, nimekuwa nikijiita Cute Boy na majina mengi sana.
Lazizi najua inamaanisha mpenzi.
Ehe, sasa nimekuwa nikijiita majina mengi sana, pia Ragzi pia lilikuwa jina langu. Mpaka wakati huu nimefikia hapa nikawa najiita sasa Kopro mwenyewe.
Lakini sasa kwa Corporal sasa umetulia ubanduki. Hufanyi vitu zingine hapo ushatulia.
Sasa hilo ndio jina sasa langu la kujitambulisha sasa kama Kopro mwenyewe.
Aya, sawa. Sawa, sasa lakini Bwana Corporal, watu wengi nimesikia wakisifia ile kazi unaifanya pale Silverex Media kwenye studio kule nje.
Ndio. Ehe, ehe.
Hasa wanaweza kuuliza hii kazi ulikuwa umeisomea ama imefikaje mpaka sasa unafanya hii kazi?
Okay, kwa kifupi mimi nimesomea kule Meru kwetu nyumbani, primary school na pia secondary school nimesoma kule kule. Alafu baadaye nikaingia college pia nikasoma kule kule Meru. Lakini masomo yangu yamekuwa tofauti sana na mambo ambayo nafanya studioni saizi. Masomo yangu kule yalikuwa masomo ya uuguzi. Lakini upande wa studio kule sijasomea chochote. Imekuwa tu ni ile kujifunza mwenyewe, ile unapenda kile kitu unapenda, ni passion yako ndio imenifanya nikapenda hizi vitu vyote mpaka wakati huu unavyoniona bado napenda kila kitu nafanya usanii.
Kwa hivyo hapa ulipo ni professional, lakini hii pia kazi unaifanya.
Na wajua hii ni kama side hustle yangu hii. Lazima nitapiga tu upande wa kutibu wagonjwa nafanya na pia upande mwingine wa usanii.
Sasa hapo hiyo side hustle yako lazima inalipa vizuri, baadaye utatuambia pesa ambazo unatengeneza kwa siku, kwa wiki ama kwa mwezi.
Haina wasiwasi, pesa iko baba, pesa iko.
Pesa haiko. Lakini sasa form ya hii weekend
Hii weekend nina fomu nyingi sana zaidi. Ninataka nikimbie kule Naivasha.
Naivasha kuna nini?
Wasiwaelewa tu masuala ambayo yanaendelea saa hizi.
Wase wa Subaru hawa.
Wasee wa Subaru lazima nitapita kidogo kule na mikutano hapa na pale, niongee na majamaa wangu kidogo kidogo, alafu kisha nitarejea.
Chama yenu hii weekend inakutana kule Naivasha.
Tunakutana kule Naivasha, tukutana na majamaa wangu wenzangu wa Masubaru kule, alafu ndo tujue itakuwaje.
Wapenzi wasikilizaji, mkikosa Corporal kwa studio hii weekend, jua kwamba amekuwa meeting kule maeneo ya Naivasha.
Ndio. Aha.
Bwana Corporal, sasa wewe ni muuguzi, huku unapiga vipindi na unafanya kazi nyingi.
Niambie.
Hasa ukiingia pale kazini watu chukulia hii kazi yako vipi?
Watu wanapenda sana kazi yangu. Kazi ya uuguzi naifanya vizuri sana. Watu wanaipenda. Na pia upande wa studio pia wanaona kazi zangu na pia wanafurahia.
Hakuna pengine mtu anaona ni kama unafanya kazi zaidi. Si unajua hapa nchini kuna wale watu wanaona huyu mtu anafanya kuliko ile kitu yenye alisomea, ama wanakudiscourage vitu kama hizo?
Discouragement haziwezi kukosa. Utakosa jamaa wawili watatu ambao wanakuambia wachana na hii, concentrate na hii ambayo ulisomea, lakini kwangu mimi kote kote ni kazi. Kazi yote lazima nitaifanya, iwe kuna discouragement na pia kuna encouragement nyingi. Kwa hivyo mimi kwa vile wanavyonichukulia, mimi percentage kubwa ni wale watu ambao wako positive na ile kazi naifanya.
Wako positive, eh? Yeah. Nao positive ndio nguvu yako wanakupea
Ndio nguvu yangu na kila kitu nafanya sababu yao baba.
kabisa. Hapo umeweza kuongea vizuri pengine Bwana Corporal. Alafu sasa kuna baadhi ya vitu tunaweza angazia ambazo mambo inafanyika hapa nchini.
Ndio.
Pengine we sasa umeadhirika kweli kwenda kufanya vipindi zako, kwenda studio, ama wakati vipi hii muda wako unaipanga vipi? Wakati mwingine uko studio, wakati mwingine uko kazini, COVID ndio hiyo, kuna hizo restrictions.
Wajua kwa kila kitu lazima ujipange.
Kweli?
Lazima ujipange, na kwa kifupi Ukijua kile kitu ambacho unakifanya na unakipenda lazima ukitafutia wakati wake. Kwa hivyo masuala na kikazi na masuala na muda, huwa muda sikosi kabisa. Maana kule nakofanya kazi, kazi ya uguzi, ile kazi huwa inanipea off duties. Sasa katika zile off duties zangu ndio naingia masuala ya studio, nafanya, napiga na mambo inaendelea shwari kabisa.
Yaani mambo inakuwa iko sawa.
Ndio.
Sasa hivyo ni vizuri sana venye umeweza kueleza, na natumai mpenzi mtazamaji popote ulipo unaweza kuzingatia na kumsikiza Bwana Kopro.
Ndio.
Maswali nayo yenye mliambia nimuuliza na nitaendelea kumuuliza, maana yake mnataka kumjua msanii, sababu ni kwenye kipindi cha Jua Msanii Wako.
Msanii wako.
So maswali ipo, nitaweza kumuuliza Bwana Kopro na ataweza kutueleza.
Ndio.
Bwana Kopro, aswa venye ulianza sasa hii mambo ya studio, lengo lako ni gani ama lengo lako ni lipi?
Niambie. Ehe.
Mwishowe unataka ufike kiwango gani ama ufanye mpaka wapi?
Wajua sasa mimi naona masuala ya usanii ni kama nyota yangu. Na ukiwa unaona nyota yako lazima itang'aa siku moja.
Ipo siku.
Kwa hivyo hiyo ni lengo langu, kuangalia nyota yangu imeng'aa, na popote pale itakanipeleka mimi, nitaenda mpaka pale itakaponipeleka, na hiyo nyota yangu lazima siku moja najua itakuja kung'aa.
Jambo ni kufuatilia na kufinyilia, kufuata ndoto yako, na ipo siku itaweza kutimia.
Ndio. Na ipo siku itakuja kung'aa.
Na pengine Bwana Kopro, pale studio, mimi niliposema kwamba nitakuleta studio, kuna watu waliniuliza nikuulize baadhi ya maswali.
Ndio. Maswali yalete nitayajibu.
Sasa wao walikuwa wanauliza pengine huyu Bwana Kopro hapo tunamuona, pengine ameoa ama bado. Ni maswali ambayo inasumbua mpenzi mtazamaji pale na ikabidi aulize.
Ndio.
Sasa nataka uambie vizuri wale masigo ladies wanauliza wajue hali vipi.
Na ni kama sijasikia swali lako, naomba ulirudie Bwana Komanda.
Swali lako nitarudia. Wanauliza pale wapenzi wako, watazamaji, mashabiki wako, Bwana Kopro amepata jiko ama bado ako kwenye kuchagua makaa?
Ndio. Naomba. Hivyo ndio umemaanisha nini sasa?
Kama Kopro ameoa ama bado.
Kama Kopro ameoa. Na ndio.
Unajua kuna ile kupata jiko na ile time hujapata jiko uko pale kuchokora chokora makaa ndio uwashe jiko.
Ehe.
Sasa umeshapata jiko?
Ehe. Sasa hilo swala, hilo jambo sitalizungumzia kwa sasa kwa leo. Naomba tulibane kidogo. Lakini kwa sasa mimi sitafuti msichana yote. Mimi nimetulia, napiga vipindi zangu, kazi yangu na mambo mingi, lakini kwa sasa sitafuti kabisa.
Umetulia, unapiga vipindi zako, kazi yako, hautafuti, yani umetulia.
Sitafuti, nimetulia mimi.
Single ladies, umesikia Bwana Kopro sasa ametulia na mambo yake, atafuti.
Sitafuti kwa sasa.
Na ukitafutwa je?
Sitafutiki.
Hautafutiki.
Maana niko busy sana, schedule yangu iko busy sana.
Basi Bwana Kopro kuna kitu atuambie, ukisikia akisema hatafuti na hatafutwi,
Schedule yangu iko busy sana Bwana Komanda.
kuna siri pale ambayo tutaweza kuigundua siku moja.
Ukitaka kujua siri yangu, kuja karibu sana ndo utanijua mimi.
Ndo atakujua vizuri.
Lakini usije na masuala ya mapenzi, maana hayo kwa sasa sifanyi kabisa.
Au nayo. Mshasikia Bwana Kopro na mapenzi kwa saizi mafuta na maji. Jaribu njia zingine, muongee tu kikazi na mtaweza kuelewana. Ikifika mambo mengine Bwana Kopro hayuko.
Ndio.
Na pengine Bwana Kopro, unaona saa hizi mahali tuko wauguzi wengi sasa, kama ushasema ni muuguzi, wauguzi pia wameweza kuingia kwa kazi nyingi nyingi.
Yeah. Tayari.
Unapata kuna uguzi ambaye pia wameanza usanii, ni waimbaji. Kuna wauguzi ambao kama kina Mulamwah ambao wameingia comedy na wanafanya vizuri na wanapata hela.
Kweli.
Pengine mbona ikawa hivyo? Kwani ule uguzi ni ngumu ama mbona watu wanajaribu kudivert, ama shida inaweza kuwa iko wapi?
Kusema kweli Bwana Komanda, uuguzi si kitu ngumu hata kidogo. Ukisha kwenda shule pale usome, umalize, uhitimu, upewe karatasi zako uende kutafuta kazi, unaenda kupractice kitu ambacho umefunzwa. Unaona? Kwa hivyo si ngumu hata kidogo kwenda kufanya kazi kule. Kitu kingine ningetaka kusema, vile unavyoona siku hizi profession ndio unaisomea, lakini unapata mtu amejituma kwingine. Ile si kwamba ati ile profession yake hailipi ama haiko vizuri kulingana na yeye. Ni ile kujituma.
Ni kujituma.
Ni kujituma na ujue kwa nchi ambayo tuko kwa saizi huwezi kudepend na kitu moja. Lazima utaangalia upande huu na upande huu ndio uweze kuikimu kimaisha.
Lazima ukuwe flexible ndio uweze kufanya kutengeza maisha.
Flexibility lazima ikuweko.
Na hapo nikiendelea nasikia kwamba wewe ni kama CEO of Silverex Media.
Ndio.
Pengine sasa wazo la kufungua hii studio badala ya kwenda kutafuta ajira kwa mtu mwingine, ukaamua ufungue kituo chako uweze kukikuza ukiwa na imani kwamba ipo siku itapanuka iweze pia kupea ajira watu wengine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ili wazo ulitoa wapi?
Wajua tulipozaliwa ile miaka ya 80s na 90s kule, mambo kama haya hayakuwepo.
Kweli.
Tulikuwa tunapenda usanii sana zile nyakati, lakini mambo kama ya YouTube hayakuweko, Facebook pia hizi mambo ya Instagram hayakuwepo. Lakini vile tumeendelea kukua hivi, tukakuja tukiona teknolojia vile inabadilika.
Teknoloji inabadilika pole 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 pole. So usitake kuachwa nyuma na ile teknoloji, unaona? Sasa ndiposa nikajituma, nikaamua 20 ilikuwa 2016. Hiyo wakati bado nilikuwa nasoma. Nikaamua mimi wacha nijitume, nianzishe YouTube channel yangu, niweze haya mambo yangu nayofanya kiusanii niweze kuyaweka pale, wa mashabiki wangu waweze kuyaona na waweze kufurahia. So kidogo kidogo nikatatizika sababu ya masomo, kwanza nikaiweka kubalance kidogo masomo kidogo pale alikuwa ananitatiza, lazima nika concentrate na somo kwanza.
Kubalance kwanza.
So nikasoma mpaka nikamaliza, ndio ikaja 2017. Ndio nikakuja sasa, nilikuwa tayari na hiyo YouTube channel. Nikakutana na jamaa mmoja ambaye anaitwa Komanda mwenyewe.
Komanda.
Tukapatana naye huku Mombasani, akawa pia na wazo kama langu. So mimi kama mwanzilishi wa ile YouTube channel nikamwambia sababu uko na nini kama yangu, so nikaamua mimi kama mwanzilishi wa ile kituo na nimepatana na Komanda hapa na pia na wazo kama langu, wacha tusiungane, mbona tusiungane pamoja tukafanya ile
Maanake Waswahili wakasema pale umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
mtengane dhaifu. Sasa mimi nikaamua wacha tuungane pale pamoja tuanzishe kituo na tuendelee. So nikawa nilikuwa nimepost video kidogo kidogo pale, lakini tulivyoungana tukakuja na mindset moja, tukaweza kufanya kituo chetu tukakitafutia jina kikaitwa Silverex Media, na ndipo tuko mpaka saizi.
Ni wazo nzuri. Pia Bwana Kopro, kumekuwa na tetezi kwamba kuna wakati ulikuwa unataka kuingia katika kuwa mwimbaji pale, ikasemekana mwaka wa 2016 ama 2017 uliweza kutoa kibao pale cha campaign.
Ndio. Kweli.
Sijui iliendaje, inakaa hiyo mwaka ulitengeneza pesa bana. Unajua wanasiasa wanalipa vizuri.
Ni kweli mimi huo mwaka wa 2015 2015 nilikuwa nimetengeneza kibao kimoja safi sana cha gavana wa kwetu kule ambako nimetoka. Sasa bwana Komanda, ile mwaka nikatengeneza hicho kibao nikawa nimekitenga, tukiingia 2017 election nilirelease kile kibao kiweze kicheze na kiweze kumtafutia kura.
Ndio release.
So pale nikatengeneza kibao changu nikakidistribute, nikamtumia pia yeye, akapiga piga kampeni nayo hivyo, hata kama hatukuwa na ile communication direct naye, lakini kulikuwa na zile promise kwamba
Utapokea kitu sababu hii ngoma ambayo umetoa ya kumsifia, kumkampenia, kumtafutia kura, kumtafutia pia umaarufu.
nitapokea kitu ikamsifia kidogo kidogo. Sasa ikaenda hivyo, nafikiria tu, si unajua mambo ya wanasiasa, akishaingia pale anapotea, communication zinakata hivyo na
Anapotea. Hata wale watu walikuwa wanaongea nao karibu karibu inakata mpaka wakati mwingine wa kura.
inakata. Sasa kufikia mpaka saizi pengine niseme bado nafuatilia tu, nafuatilia masuala yangu, iwapo kama nitapata chochote, lakini kusema kweli hiyo wakati sikuweza kupata chochote.
Huu ujumbe uende governor.
Ndio.
Jamaa alipiga kipindi hapa Bwana Kopro, akaenda pale ikafanyia kampeni, hakuweza kupata chochote. Aangaliwe, wasanii wapewe haki yao, isiwe wale watu tunateka advantage kwa wasanii chipukizi. Hiyo time alikuwa kijana mdogo sana kuliko saizi, though bado ni mdogo, lakini sasa apate ile haki yake.
Kweli.
Alafu sasa kitu jambo lingine Bwana Kopro,
Leta maswali, niulize maswali.
maswali hapo, lakini kama vile ujuavyo kuna kesho.
Aha. Kuna kesho kweli.
Kwa kipindi kingine kijacho utaweza kuuliza maswali mengi zaidi.
Okay.
Unajua inasemekana kwamba paka anayejali kuhusu kesho yake hamuli panya mjamzito.
Kweli.
Kwa hivyo leo hatumalizi kila kitu, maanake pia kuna kesho.
Kuna kesho pia.
Sasa hapo kesho ndo tutakuja tutauliza maswali, hiyo part nyingine utaweza kueleza na tutaweza kuelewana zaidi.
Haina shida hiyo.
Mpenzi mtazamaji, ni kwenye Silverex Media hapa.
Nitakuwepo
Nimekuwa na CEO wa Silverex Media kama jina kama Bwana Kopro Sergeant aka Evans Kariuki kutoka pale pande za Meru, na nimeshukuru sana bana kwa kuja.
mwenyewe.
Na pengine ningekuuliza kabla ya kutoka, ungetaka kuambia mpenzi mtazamaji ama mtu pengine yuko pale ako na ndoto ya kufanya jambo fulani ambalo hajaweza kusomea.
Asante.
Wengi unajua vijana wadogo pale unapata washaacha masomo, sasa wanaingia kwa kazi nyingine, na unajua sasa ile masomo pia ni muhimu.
Ni kweli.
Sasa sababu alikuwa na passion ya kitu nyingine, anaacha masomo.
Ni muhimu.
Ungetaka pengine uambie nini?
Okay, mimi kwa kifupi ningeweza kusema ndio kuna ile somo umeenda shule ukasomea. Kama unaweza kuendelea nayo, niendelea nayo, usiiwache. Jitume kwa saidi zote. Usiseme ati nimesoma hii hailipi, unaiacha unaenda kwa hii nyingine. Pia hii nyingine unaweza kuwa hailipi.
Kweli.
Lakini kwa kifupi, unganisha zile vitu zote pamoja. Jaribu kucombine, unaona eh? Na zitaweza kukupeleka mbali. Kwa hivyo jitume kwa lolote lenye unalofanya na usiache moja ukasema ufanye hii na hii. Kwa kifupi mimi nimecombine kila kitu.
At least ukuwe na papers. Unajua wakati mwingine mambo inaweza umana, at least ukawa na zile stakabadhi, certificates, zinaweza kusaidia.
Ndio. Usanii unaweza kuisha. Kabisa.
Alafu kama vile tusemea hakuna anayejua kesho, ni vizuri kujihami. Saa hizi kuna nafasi, kama uko shule unajitahidi, unasoma, unamaliza.
Kabisa. Kwa hivyo mimi nasema wajitume na wasifikirie mambo mengi, ni kujituma tu kwa lolote lile ambalo uko nalo, jitume kazini.
Bwana Kopro. Bwana Kopro, tumeweza kukusikia, nashukuru sana kwa kuja studio na kuweza kuongea na wapenzi watazamaji, kukubali wito wetu siku ya leo ambapo najua uko na a very busy schedule na ukaweza kufika hapa.
Ndio. Kweli kweli.
Tunashukuru sana. Hadi wakati mwingine tutaonana wapenzi watazamaji, mpaka wakati mwingine, wakati tutakuja kuleta kipindi kingine cha msanii wako.
Asante.
Alafu siku ya Jumamosi usisahau tutakuwa tumeleta msanii pale wa gospel artist Christine Moeni, tutaweza kumuhost hapa hapa na msikose kuungana nasi. Asanteni.
Thank you. Sawa.